Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira imetembelea na kukagua utekelezaji wa miradi ya uboreshaji wa usafi wa mazingira katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani inayotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA na kuridhika na kasi ya utekelezaji wake. Akiongea mara baada ya kutembelea utekelezaji wa miradi hiyo katika maeneo ya Kigamboni na Kinondoni, mwenyekiti wa kamati hiyo Jackson Kiswaga amesema kamati imeridhika na kazi kubwa inayofanywa na serikali kupitia DAWASA ya kujenga miradi mikubwa na ya kisasa inayolenga kuboresha usafi wa mazingira. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kwa niaba ya wananchi wa Mbezi Beach A, nashukuru sana kwa mradi huu.
Na kikubwa ambacho tumekiona, kwanza tumeona kazi zikiendelea nzuri, lakini cha ziada ambacho tumekiona kwenye mipango hii ya maji taka ni pamoja na ule uchafu ambao unatoka kwenye mifumo ya maji taka unazalishwa kuwa mbolea, lakini tumeona sehemu nyingine tena uchafu ule wanaozalisha kuwa gesi. Tunazalisha gesi kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo ni kazi ni nzuri. Tunaamini kama kazi hii ikimalizika, jiji la Dar es Salaam na majiji mengine tutakuwa tuko vizuri sana kwenye masuala ya maji taka. Na tunaipongeza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo wametoa. Kama mnavyoona katika mradi huu wametoa bilioni 132. Lakini pia tunaipongeza sana wizara inayoongozwa na Jumaa Aweso kwa kusimamia kazi hii nzito na kubwa. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba tuombe wenzetu wa wizara waendelee kusimamia miradi hii imalizike kwa wakati, kwa sababu kasi ya ukuaji wa miji ni kubwa.
Tumepewa malengo tutakapofika 2025 tuwe walau na 30% hasa ya uwekezaji katika miundombinu ya maji taka. Kwa hiyo hizi ni jitihada kubwa ambazo zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, si kwa Dar es Salaam na hata katika majiji mengine. Ukienda Arusha kuna uwekezaji mkubwa hasa katika eneo hili la maji taka na maeneo mengine yote, si mjini na si vijijini, kwa sababu hayo ni maelekezo ambayo tumepewa. Lakini kubwa ni wasii sana hasa, na hili elekezo nimelitoa kwa katibu mkuu wa wizara yetu ya maji, lazima kama wizara tubadilike katika modo ya utendaji wa kazi. Ipo miradi mikubwa ambayo fedha zake zipo, kwa hiyo hakuna sababu ya kufanya tu mchana, ni wakati muda mwafaka pia uwekezaji au utendaji wa kazi tufanye hadi usiku.
Kwa hiyo pamoja na mradi huu kuna miradi mingine inayoendelea. Kwa sasa hivi tuna mradi mkubwa ambao tuko kwenye hatua za mwisho za kumpata mkandarasi kwa ajili ya utekelezaji, hususani kwenye eneo la katikati ya jiji ambako maeneo ya Buguruni na Kariakoo. Serikali kwa kushirikiana na wenzetu wa Korea, serikali ya Korea, tuko kwenye hatua za mwisho, kufikia Januari mkandarasi atakuwa site. Pamoja na hilo lakini kuna mradi mwingine mkubwa ambao tunategemea nako kuendelea kushirikiana na wenzetu katika eneo la Kurasini ambao nao ni mradi wa maji taka.
Waziri wa Maji na kamati yenu na DAWASA wanaitendea haki Dar es Salaam. Na kwenye ukurasa wetu wa peji 303 wa utekelezaji wa ilani ambao 20 tulikuja kuomba ridhaa kwa wananchi, kati ya chama tukafanya mkataba na wananchi, yale ambayo tuliyoahidi DAWASA na Wizara ya Maji na kamati yako yanatekelezwa Dar es Salaam bila tatizo.